Zangu, tunakaribia uchaguzi, na tunapokuwa tunakaribia uchaguzi, basi kuna mambo mengi huwa yanajitokeza. Kilichopo sasa hivi ni wenzetu wa chama cha upinzani ambao wanafanya mikutano yao ya hadhara maeneo mbalimbali, lakini ukiwasikiliza maneno wanayozungumza ni maneno ya chuki, maneno ya fitina, maneno ya kutaka kugombanisha watu, ni maneno ya ubaguzi. Nimekuja kuzungumza nanyi nikitaka niwasihi ndugu zangu, tuwe na subira, tuwe wavumilivu, tusichokozeke, kwa sababu dhima ya kulinda amani katika nchi yetu ni yetu sisi. Mimi ningependa nione kwamba amani inatawala katika nchi yetu, si sasa, si wakati wa uchaguzi, si baada ya uchaguzi, kwa sababu bila ya amani hatuwezi kuzungumza jambo jingine lolote la kimaendeleo. Tutarudi nyuma kule tulipokuwa. Na kwa bahati mbaya sana, maneno ninayoyasikia sasa hivi yanayozungumzwa ni zile siasa za zamani. Siasa za sasa hivi tushindane kwa hoja, hoja za sera za kimaendeleo, lakini watu bado wanazungumzia mambo tuliokuwa tunazungumza miaka ile: Matusi, kejeli, uzushi. Haya mambo kwa kweli ni yananipa hofu, na ningependa niwasihi wana wa CCM tusijibu maneno kama haya, tuwe watulivu. Kama ninavyosema, amani ni dhima tuliyokuwa nayo, lazima tuhakikishe tunaidumisha. Na kazi ya uchaguzi, ndugu zangu tulioko hapa, si sherehe, si yena yena, si hamasa. Kazi ya uchaguzi ni kupiga kura, na ili uweze kupiga kura lazima kwanza uwemo ndani ya daftari la wapiga kura. Hii ndio kazi yetu ya kwanza. Tutaandikisha tena Januari mwaka 2025. Tuhakikishe wale wote ambao hawamo kwenye daftari waandikwe kwenye daftari, wawe tayari kupiga kura. Nasema hivyo kwa sababu nataka safari hii kipigo tutakachowapiga kiwe kikubwa. Wakisimama kwenye majukwaa wanasema wanaonewa, wanapigwa, wanazuiliwa, wanafanywa hivi. Mimi nasema sisi wana CCM jeshi letu ni kubwa, tuko wengi, jumuiya zetu ziko imara kuliko wao, hawawezi kutushinda katika uchaguzi. Sasa jana nilisema katika kikao nilichokuwa ninazungumza jana, na nadhani hili sasa wanataka kulipotosha. Nilisema safari hii mwaka 2025 tunataka tuwapige kipigo ambacho hawatosahau maisha yao. Jambo hili wasilipotoshe. Makusudio yangu, nasema tena, makusudio yangu tuwapige kipigo cha kura. Na ndio maana ninasema hapa kwamba asiwepo mwana CCM aliyetimiza miaka 18 ambaye tusimwandikishe katika daftari letu. Lakini asiwepo mwana CCM ambaye ameshaandikishwa kwenye daftari siku ya kura asende kupiga kura. Tukifanya hivyo tutawapiga kipigo kikubwa sana.